Mikono miwili juu, makofi, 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 makofi. Kina mama vigelegele. Inua tena mikono juu, chapia Yesu makofi. Juu, juu, juu.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Aha. Ndio.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Aha. Ndio.
Mwambie washerati wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Lazima tumwambie. Aha.
Mwambie wambea wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Aha. Mara mwisho mikono juu, makofi, makofi, makofi.
Waambie wachawi wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Aha. Ndio. Haya, mabibi na mabwana, kila mtu kamata mzigo wako. Ukiweza beba kiti, beba. Ni siku ya kwanza tunapozunguka, tunatangaza neema ya wokovu katika jina la Yesu. We kamata mzigo wako, kila mtu unaweka laini moja nyuma yangu, unaweka laini moja nyuma yangu. Twende, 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 twende,
Tuelekea Kanaani, tuelekea Kanaani, tuelekea Kanaani, hatutarudi tena Misri.
twende.
Tuelekea, tuelekea, tuelekea Kanaani, tuelekea Kanaani, tuelekea Kanaani, hatutarudi tena Misri. Tuelekea, tuelekea.
Mshangilie, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana tena kwa ajili ya Litakapokuja liwe tayari kufanyika kuwa neno la uzima kwenye maisha yetu. Nyanyua tu mikono yako, mtu wa Mungu, na Mungu wetu yuko hapa jioni ya leo kukuhudumia. Oh, wacha tukuabudu Bwana jioni ya leo.
Nataka nisikie amina iliyozidi sauti yako ya kawaida. Haleluya! Haleluya! Mkutano, haleluya! Mkutano tena, haleluya! Walioko jikoni, haleluya! Tulioko huku, haleluya! Tuliokaa pale, haleluya! Kila mmoja mpatie Yesu makofi na vigelegele. Nataka unisikilize kidogo. Jioni ya leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza, siku ya muhimu kabisa, siku ya kwanza ya mkutano, lakini pia ni siku yetu ya kwanza kwa maana ya mikutano ambayo tutakuwa nayo kwenye kanisa letu Horebu. Tunaye mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemwamini kutuletea neno la uzima. Ataubariki moyo wako, atakuhudumia, sio mwingine. Sema ehe, sio mwingine, anaitwa Pastor, Prophetess, nabii wa Bwana Flora Lazaro Mapimo. Patia Yesu makofi mazuri anapokuja kuendelea na huduma ya neno. Karibu sana binti. Mungu akubariki, Mungu akutumie. Nimeachilia neema juu yako, utakuwa na kuongezeka. Ukiwa ni mkutano wako wa kwanza, Mungu atakupa mikutano katika jina la Yesu. Nimebariki moyo wako na neema ambayo Mungu ameachilia ndani yako katika jina la Yesu. Mungu akaheshimu kinywa chako, na kwamba lolote utakalolitamka mbingu zitaitika, mbingu zitakubali katika jina la Yesu. Imeandikwa, mtakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani mbingu zitafunga. Lolote utakalofungulia duniani mbingu zitafungua. Nimebariki maisha yako, nimebariki utumishi wako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen.
Wastahili, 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 wastahili. Mshangilia Yesu, mshangilia Yesu, mshangilia Yesu, mshangilia Yesu, mshangilia Yesu, mshangilia Yesu. Haleluya! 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 Kama unaweza kukaa kwenye kiti chako cha utukufu, karibu ukae, lakini huku ukilisikiliza neno. Ninapenda kumshukuru Mungu aliye mbinguni kwa kuniamini. Ninapenda kushukuru madhabahu ya baba yangu kwa kuniamini, Pastor Budaga. Ninapenda kushukuru mama kwa malezi mlionilea. Ninapenda kushukuru uaminifu wa Mungu mkuu ambao upo ndani yenu, ambapo mmenithibitisha na kuniamini kusimama katika madhabahu takatifu. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Majina yangu kama alivyokwisha kusema baba yangu, ninaitwa Flora Lazaro Mapimo. Ni mke wa mume mmoja mwenye watoto 8. Mshangilie Yesu kwa utukufu. Aliyekaa pale ni kijana wangu wa 5. Labda asimame wapo watatu awapungie. Huyo ni mtoto wa 3 kuzaliwa. Wengine wako masomoni, yeye yuko likizo. Namtukuza Mungu kwa kunilea vizuri. Ukiniangalia utaona kwamba ni bado nachipua. Haleluya. Naomba tusogee.
Tusogeze viti karibu na mimi. Sogezeni karibu na mimi. Sogeeni karibu na mimi. Sogeeni karibu tuweze kulisikia neno la Mungu. Sogeeni vizuri, sogeeni, sogeeni tuweze kulisikia neno la Mungu kwa haraka haraka, nawe utabarikiwa. Ukiwa umekaa kwenye kiti chako, weka mkono wako wa kushoto kifuani, wa kulia nyanyua juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Nipo tayari kulisikia neno lako. Nipo tayari kubadilisha maisha yangu kupitia neno lako. Niko tayari kuanza upya. Niko tayari kuanza utu upya. Utu wangu wa kale umezikwa na sasa ni utu wangu upya. Mshangilie Yesu kwa makofi. Leo katika viwanja vya Busoka tunataka kufanya mazishi ya shetani. Mimi huwa ndo slogan yangu. Sinaga msamaha na shetani hata kidogo. Maana kama alicheza na maisha yangu, alicheza nayo sana. Alinitikisa sana. Nina hasira na huyu shetani vibaya sana. Na leo hatakuwa na msamaha katika viwanja hivi. Hata walioko nyumbani ambao wameshindwa kufika mahali hapa, atazikwa shetani akiwa huko huko nyumbani. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Haijalishi umeshindwa kufika kwa sababu fulani. Yamkini unaumwa umeshindwa kunyanyuka kwenye kitanda. Yamkini umejipanga kufanya kazi zako za nyumbani. Atapigwa shetani popote alipo. Haleluya. Sasa ukisikia wanakuambia usimtume mtoto pipi, ndio leo. Baba umenituma pipi na yenyewe nitaitumia. Haleluya. Mtoto atumi pipi akafikisha. Sasa katika viwanja hivi mimi ndo mzawa wa hapa. Haleluya. Mimi ndio mzawa wa hapa. Na leo niko hapa kutangaza matendo makuu ya Mungu ambayo ameyafanya kwangu mimi na kwako atafanya. Mshangilia Yesu. Kama aliweza kunibadilisha mimi, na wewe atakubadilisha. Kazi yako ni ndogo. Mwambie jirani, kazi yako ni ndogo. Kuamini. Mwambie kuamini. Ninapenda sana kusoma habari za Ayubu. Wangapi wanafahamu habari za Ayubu? Ijapo kwa uchache. Yule mwanaume alikuwa shujaa. Yule mwanaume alikuwa anajua kumtukuza Mungu. Alimtukuza akiwa na kitu na alimtukuza akiwa hana. Haleluya! Wakati alikuwa tajiri alisema utabaki kuwa Mungu. Wakati alifilisika alisema utabaki kuwa Mungu. Sikiliza nikuambie, maisha yetu ya duniani yamejaa kiburi na dharau. Mungu akijaribu kukuinua kwa uchache tu, ni kwamba anajaribu kukuamini kwa uchache. Anaweza kukubadilishia kutoka mboga moja kwenda mboga nyingine. Haleluya. Anakubadilisha kutoka kwenye mlenda na kuweka kwenye dagaa, unaanza kujiinua. Anakutoa kwenye dagaa na kuleta kwenye nyama, tena utumbo wa machinjioni, unajiinua. Anakujaribu, anakuweka kula kilo moja, unajiinua, utakatiliwa mbali. Mungu akikuamini, mwambie na kutukuza Bwana. Mungu akikukubali, kubalika na mbingu. Oh, haleluya. Ayubu alikuwa ni mtoshelevu. Nikisema ni mtoshelevu, sio kama mimi au kama wewe. Yeye alitoshelezeka na kila kitu. Alitoshelezeka na mali za duniani mpaka ufalme wa mbingu. Haleluya. Ufalme wa mbingu ulikuwa unamtambua kama msomi. Ufalme wa mbingu ulikuwa unamtambua kama mtu tajiri. Ufalme wa Mungu ulikuwa unamtambua kama mtu mnyenyekevu mbele za Mungu. Haleluya. Aliaminika. Mwambie jirani yako aliaminika. Sasa mwenzangu na mimi, elimu yako darasa la 7 memkwa, hata kuandika jina lako bado hujajua vizuri. Unatembea ukijiona umetoshelezeka. Unajua kubadilisha mboga moja kwenda nyingine, unainua kiburi. Utafunga milango ya Mungu kukuamini. Fungua milango ili upokee baraka za Mungu. Fungua milango ili Mungu akuamini duniani mpaka ahera. Haleluya. Huyu mtu anaitwa Ayubu, baada ya kuwa Ni mtoshelezevu namna hiyo. Kila kitu alichonacho Mungu alikijazilisha kwa sababu ya imani yake. Siku moja huyu shetani katika kupita pita alipita kuzagaazagaa kidogo. Alivyozagaa akarudisha taarifa. Unajua haya maisha tunaishi sasa hivi yalianza mbinguni. Wacha nikuambie kitu. Vijana wa kubeti mpo? Mpo? Mkifikia mahali mnasema mkeka umechanwa. Haya maisha yalianza tangu mbinguni. Shetani alijaribu kubeti na Mungu. Mungu akamwambia ulipopita duniani umemkuta kijana wangu Ayubu. Shetani akamwambia nilimkuta Ayubu. Akamwambia ukimwangalia Ayubu unamuonaje? Shetani akaweka majigambo. Akamwambia kwa sababu umemzingira, umemchezea mali, umemwekea wigo. Mungu akamwambia sasa tuna beti bwana mdogo. Haleluya. Wakabeti. Mungu akamruhusu jaribu kuviondoa, tuone imani ya Ayubu iko wapi. Ayubu akiwa ametulia kidogo akasikia watoto wake wameangukiwa na nyumba, wote wamekufa. Akasema katika hili nitakutukuza Jehova. Mara akasikia mifugo yake nayo imefanyaje? Akasema katika hili bado wewe ni Mungu. Akaona itoshi, akapigwa majipu mwili mzima, bado wanaendelea kubeti watu wawili. Wakapigwa majipu mwili mzima, hana hata pa kukalia, hana pa kukanyaga, amechoka, amechakaa. Ingelikuwa ni sasa hivi Ayubu angeambiwa ana ukimwi, lakini Ayubu aliendelea kunyenyekea, akamwambia Mungu, bado roho yangu hii hai, nitakutukuza daima. Chapia Yesu makofi kama unanielewa katika viwanja vya Busoka. Hata Biblia inasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Lakini sasa hivi hata huyo mke mwema haumpati kwa Bwana, unampata Facebook na YouTube. Ndio maana unaona ndoa nyingi zina misukosuko. Ndio maana unaona majigambo kidogo kwenye familia, mke ana chake na mume ana chake. Kwa sababu gani? Kwa sababu mke mwema hutoka kwa Bwana. Mke wa Ayubu alimsaliti Ayubu, akamwambia Ayubu, mzihaki hata huyu Bwana, kwa maana sasa yatosha. Yamkini hata wewe kwenye familia yako ukipata shida kidogo unamwambia mume wako twende kwa mganga, maana Mungu wa Budaga hatutoshelezi. Nikwambie kitu ni majira tu, nikwambie kitu ni wakati tu. Kaa kwa utulivu, kaa kwenye mfumo, nawe utapokea kwa wakati usipozimika moyo. Haleluya. Mungu wa Budaga anajibu. Mungu wa madhabahu hii anajibu. Kama ulikuwa unanijua juzi na leo unanisikia nikiongea, utaelewa na maanisha nini. Kama ulikuwa unanijua na leo unaniona live, mama unanifahamu vizuri sana. Ananijua huyu mama. Ilikuwa ukikatiza hapa mtaani, hapa ni kwetu nakwambia. Ukitaka nenda kaulize majirani wa karibu, nilikuwa naitwa Kamanda Kova. Haleluya. Ukija vibaya utachezea ngumi vibaya mno. Ukikaa vibaya, ukienda kwenye hizo senta zote, ninajua kunywa pombe mpaka wanafunga baa. Haleluya. Nilijiona nimetosheleza na kila kitu. Nilijiona hakuna mwingine kama mimi. Lakini huyu mwanaume Bwana siku moja akaniambia, nitakupa maji ya uzima nawe hautakaa uone kiu tena. Oh, haleluya. Haleluya. Sasa acha nikuambie, siku hiyo nakamatwa na huyu mwanaume. Nilikuwa nimetoka mitaa ya hapo center, nimepiga vyupa vyangu vizuri, ninatembea kijanja. Maana ukishakunywa ile inakuonyesha ulimwengu ni wako, hakuna mwingine kama wewe. Natembea kijanja namna hii, yani sisikii wala sioni. Na ukija vibaya utachezea. Mtoto wangu ananijua yuko pale. Ukija vibaya utakutana nazo. Nyumbani kwangu zilikuwa zinapigwa ngumi vibaya mno. Hakuna mume, hakuna mke, wote tuna masharubu. Kwa nini? Wote tulikuwa tumetawaliwa na shetani. Sasa siku ya kukamatwa, nimelewa vizuri, nimelala kitandani, sishikagi Biblia wala siombi kwa sababu sina matatizo wala sina sababu ya kuongea na Mungu nimwambie nini. Kama ni hela nikivuta kwenye draw zipo, kama ni nguo nzuri ninapata, kama ni mwanaume handsome naye, ijapo ngumi zilikuwa vizuri, lakini kama ni handsome nilikuwa ninaye. Nikasema mimi namuomba Mungu nini tena, mbona nimetosha. Nilisikia wimbo uliimba kichwani mwangu ukisema hivi, sio mzuri sana lakini maneno yake ni mazuri. Na Tafuta Bwana, na mtafuta Bwana Yesu, na taka Bwana aliye niokoa. Mshangilie Yesu. Kale kawimbo kakawa kananijia kichwani, najiuliza hii leo nimekunywa ni ile nao kunywaga siku zote au hii leo wamenibadilishia? Mbona inanijia kwa slow motion ambayo sijaelewa? Hii ni slogan gani inakuja hapa kichwani? Nikasema hii wimbo nitakuwa nimepita mahali nikausikia, nikaachana nao, nikaendelea na maisha. Asubuhi paka kucha tukaondoka, kila mtu na majukumu. Sisi tulikuwa tujui kuwahi kurudi nyumbani. Mume akirudi saa 6, mke anakuja saa 6, ngoma draw. Atakayewahi atamfungulia mwenzie mlango, atakuwepo yule baba, mtamsikia. Nikienda kugusa tena kesho yake usiku nalala, wimbo ukaja tena kichwani. Ule wimbo ukafululiza kama miezi 3. Nikajiuliza hichi ni kitu gani? Ni nini nisichokielewa? Au nimekaribia kufa? Nimekaribia kufa, na kama nimekaribia kufa, huyu Bwana namtafutia wapi? Huku ninapokwenda ndipo alipo, au mimi ninapotea njia sijijui? Nilipata muda wa kuutafakari ule wimbo, nikasema ngoja ni test mitambo tena leo. Nikaenda kama kawaida, usiku ule wimbo ukarudi tena kichwani, nikasema hii sio kawaida. Nikaimba, nikaurekodi kwenye simu. Mume wangu akaniambia leo umekunywa za kizungu mpaka unaanza kuimba mambo ya Mungu, hata utakuwa umelogwa wewe, sio bure. Haleluya. Nikaurekodi ule wimbo kwenye simu, nikaona testi na acha, nikigusa unakuja, nisipogusa wimbo hauji. Nikatambua nimeitwa. Haraka sana nilibadilisha mwendo, nikasema Mungu, huku unaponiita ni wapi? Nikaenda studio, nikafika studio nikamwambia yule mtu wa studio, mimi sio mwimbaji, nataka nikupe wimbo umuuzie mtu. Akaniambia nipe. Nikaanza kuimba ule wimbo. Yule kijana anapiga kinanda. Baada ya dakika 5 tulianza kulia wote. Yeye akalia na mimi nikalia. Nikamuuliza, ndugu yangu, una maswaibu gani wewe? Akaniambia, huu wimbo ni mkubwa sana. Nikamwambia, unamaanisha nini kwamba ni mkubwa? Akaniambia, kwani wewe unalia nini? Nikamwambia, mimi ninalia kwa sababu kuna maisha fulani huku nyuma nayapenda sana, lakini naona huu wimbo unanipenda zaidi. Oh, haleluya! Safari yangu ilianzia hapo. Nikienda nikitesti kidogo inakuwa chungu kama chloroquine. Najaribu nasema labda nina nyongo, lakini sikujua kama nyongo yangu ilijaa kiu ya Bwana. Nikakutwa siku hiyo na Mungu, akaniambia, mwanangu, imetosha. Mwanangu, umejenga gorofa baa bila kujijua, umekula haki za watoto wako bila kujijua. Nikakamatwa na mwanaume namna hii, nikaingizwa kanisani, nikasema hata kuomba mimi sijui. Nilikuwa najua kusema tu asante Yesu. Nyie mkiomba mimi nasema asante Yesu. Sina maneno mengine. Lakini mpaka leo nimesimama, wanakuambia kisu unoa kisu, chuma unoa chuma. Baba, asante sana kwa sababu hapa nilipofika naona ni kama nimefunga viatu, naanza safari ya kuelekea Kanani. Kama mwimbaji alivyoimba, naona nimevaa viatu, sasa niko tayari kwa ajili ya mapambano. Nguvu ile ile niliyotumika nayo duniani ndio nguvu itakayotumika mara 4 katika kumtangaza Kristo. Haleluya. Sasa turudi katika kile kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu 14:7. Naomba msomaji unisomee. Kitabu cha Ayubu 14:7. Tuone huyu Ayubu alikuwa namna gani. Lakini ukiwa umekaa hapo nikwambie, wewe sio mtoshelezevu. Ukisikia vipindi vya Mungu usijidai wewe ndio mtafutaji sana, kwa sababu vyote ni ubatili, kwa sababu vyote havina tiketi yako ya kumuona Mungu. Maana vyote tutaviacha duniani. Tulikuja uchi, tutarudi uchi. Mshangilie Bwana. Karibu msomaji.
Kitabu cha Ayubu sura ya 14 na mstari wa 7.
Ayubu 14 mstari wa 7.
Neno la Bwana linasema, laiti wokovu wa Israeli,
Neno la Bwana linasema, laiti uokovu, hapana, 14:7.
14:7. 14:7.
14:7.
Karibu.
Neno la Bwana linasema
Neno la Bwana linasema.
14 nasema sema kitabu cha Ayubu sura ya 14 na mstari wa 7. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
kwani yako matumaini
kwani yako matumaini
ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena kidogo. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Kwani yako matumaini ya mti ukikatwa utachipuka tena. Mshangilie Bwana kwa maneno mazuri.
Amen.
Ayubu alikuwa ni mtu mwenye msimamo na imani. Hata akijaribiwa Ayubu alikuwa amesimama. Sio wewe kajaribu kadogo unataka ukabiliane nayo. Kila vita inayokuja mbele yako unataka upambane nayo. Utafika mbinguni umechoka sana. Mwambie jirani yako utafika mbinguni umechoka. Jaza moyo wako imani. Likipita jaribu liangalie, ulipishe. Lipite likuache na msimamo wa imani yako. Ayubu alisimama akasema, kwani yako matumaini ya mti uliokatwa ya kwamba utachipuka. Na maneno hayo yalikuja kwa sababu gani? Baada ya Ayubu kupoteza kila kitu alichokuwa nacho, baada ya marafiki zake kumwona Ayubu ni mkosefu sana, Ayubu alikosa kila kitu kwenye maisha yake, alibaki na imani ya Kristo. Haleluya!
Amen.
Hata ukifikia kipindi cha kupoteza, ndipo wanasimama marafiki. Kuna mganga mmoja yuko hapo mbele hapo katikati, twende tukupeleke. Yule mganga atakusaidia. Hao ni marafiki. Watakuchukua na ile senti uliyokuwa umebakiza ya watoto wako, utakwenda kwa mganga. Baba, hata mimi niliwahi kwenda kwa mganga. Nilienda. Sijashuka mbinguni leo. Na kuhubiria kitu ninachokijua, na kuhubiria kitu nilichokionja, na nikaona hasara zake ziko wapi. Haleluya. Siwezi nikasema sijafanya. Mganga anakukalisha chini, anakuambia vua nguo. Haijalishi wewe ni wa kiume na yeye ni wa kike, utavua. Kwa sababu umeweka tumaini lake kwako. Anachukua kiwembe, anararua mgongo umeutega, anapiga chale, anapiga chale. Unakuwa na imani kwamba utafanikiwa. Unaambiwa lete na kuku, unapeleka. Na wembe umechezea, na dawa ulizopakwa hauzijui. Mwana wa Mungu, leo utastawi upya. Leo ule mti utaota tena. Kama ndoa yako ilikuwa imekauka, leo itanyunyuziwa maji ya uzima, itastawi upya. Kama ulikuwa una watoto hawaeleweki, leo watapokea kibali katika ardhi ya Busoka. Haleluya. Msomaji, tuendelee.
Naomba kurudia tena.
Rudie.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Niendelee?
Machipukizi yake hayatakoma.
Yes.
Chipukizi ni nini? Sisi nyumbani kwetu tulikuwa tunalima miwa. Mama yangu alikuwa anaotesha kijiti kimoja cha mua, lakini kile kijiti kilikuwa kina uwezo wa kuwa shina kubwa. Vile vinavyoota ndio machipukizi. Sasa kwenye maisha yako umesimama wewe kama kile kijiti cha mua. Leo Mungu anakubadilishia. Leo Mungu anaotesha machipukizi kwenye kazi zako, zitaota machipukizi. Ulikuwa hauna ajira, leo utapokea ajira. Ulikuwa hauna uzao, leo utapokea uzao. Maana Biblia imethibitisha, neno la Mungu limesema machipukizi yako hayatakoma, ili hali umemshika Mungu, kama umemwamini Mungu. Maana mwingine akishapata machipukizi anamsahau Mungu. Ukipata machipukizi usimsahau Mungu, maana aliyeianza kazi ndani yako yu hai hata sasa. Haleluya. Ameenda mbali zaidi, akasema hayatakoma. Sasa nikuambie kitu, hata ukiwa shamba, tukiwa tunaandaa mashamba, unaweza ukakuta shambani kwako kuna vichaka vingi. Unafyeka vile vichaka ili ujiandae kulima, lakini unakuta kuna kakisiki kamekauka vizuri. Kijijini kwetu tulikuwa tunapikia kuni, nikuambie, tunakata vile visiki kwa shoka, tunapasua tayari kwa kwenda kuwasha moto. Na kuambia leo katika jina la Yesu, wewe sio kisiki. Katika jina la Yesu wewe sio kisiki, maana kisiki tayari kimekwisha kukauka. Kisiki tayari kinafaa kwa kuni.
Nyumbani kwako utalimwa mpaka na watoto. Kuna majina wanatupaga watoto. Wanakuaga na majina yao. Sasa unaweza usijue kama ndio wewe. Utasikia baba akipita unasikia msore kaja. Mzee hajui kama yeye ndio msore. Wanaojua tafsiri ya msore ni kijana eh? Unasikia msore kaja. Kwa hiyo msore akisikia namna hiyo anajua kwamba hawa ni vijana wanataniana. Hilo ni jina lake. Akipita mama unasikia Kamanda Kova kaingia. Sasa Kamanda Kova akiingia, hata sufuria inapigwa teke kae pembeni, maana nafasi ya kupita hainitoshi kwa sababu nimejikuta mimi nimevimba. Lakini kazi ya Mungu ni kukubadilisha kutoka ulipo na kuwa kiumbe kipya. Kisiki kikikauka kinalimwa, kinapasuliwa kuni tayari kwa kuota moto. Haleluya. Hata kwa mume wako unaweza ukawa kisiki na usijue. Huna testi ya kuongea na mume, huna lugha ya kusema na mume, huna kauli tamu ya kumsababisha mume arudi nyumbani. Wewe ni kisiki kama kisiki cha shamba. Haleluya. Na wewe baba, kama hujui kuongea na mama katika lugha yoyote nzuri ya kumsababisha mama akakuita darling, akakuita honey, hata wewe baba ni kisiki. Haleluya. Unafaa kulimwa, unafaa kupasuliwa kuni, watoto wakaota moto wakanywa chai. Haleluya. Usiwe kisiki kwenye ndoa yako, usiwe kisiki kwenye maisha yako, usiwe kisiki kwenye huduma yako, usiwe kisiki kwenye safari ya kumtafuta Kristo. Hakikisha unatoa machipukizi. Na machipukizi yanapotoka yasitoke sehemu moja tu. Sisi watu wa Mungu hatuna ubinafsi. Mkutano kama huu umeusikia, unamwalika na jirani yako, unamwambia twende. Hayo ni machipukizi. Haleluya. Usije mwenyewe kama kisiki. Njoo na machipukizi. Kadri utakavyokuja na machipukizi wengi, ndivyo ambavyo Mungu atakujazilisha baraka. Ndivyo ambavyo machipukizi yatatoka kwenye familia yako. Ndivyo ambavyo mikono yako itapokea machipukizi. Oh, haleluya. Kama unanielewa, mshangilie Bwana. Hayo sio yangu. Mshangilie Bwana. Msomaji wangu, naomba uendelee. Karibu tuendelee.
Niendelee Ayubu sura ya 14 ule mstari wa 7, naomba kuanzia pale.
Ndio. Mstari wa 7 unaanzia pale.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka
Ndio. Ndio. Kwa harufu ya maji utachipuka
na kutoa matawi yake kama mche, kama mche.
na kutoa matawi yake. Mwangalie jirani yako, mwambie kwa harufu ya maji. Kwa harufu ya maji. Kwa harufu ya maji atafanyaje? Sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia iliyothibitishwa. Kwa harufu ya maji atachipuka.
Utachipuka. Yes.
Kwa harufu ya maji utachipuka.
Yes.
Harufu ya maji ni nini? Hata haya tunayozungumza sasa ni harufu ya maji.
Come on.
Maana mimi mwenyewe ule wimbo ulikuwa ni harufu ya maji, na ndio maana leo nimechipuka tena. Lakini ukisoma habari ya Biblia inakwambia hata yule mwanamke Msamaria alipokuwa akiteka maji aliona kiu, akamwambia Bwana, ningelipata maji nisipate kiu tena. Maana alikuwa na kiu. Mungu akamwambia hivi, nitakupa maji. Yesu akamwambia nitakupa maji ya uzima, nawe hautaona kiu tena. Mshangilie Bwana. Sasa leo nakutangazia kiu yako imeisha. Ya kwangu iliisha. Mwambie jirani ya kwako leo inaisha. Mwambie jirani ya kwako leo inaisha. Kama ulikuwa una kiu ya uzinzi, mwambie leo inaisha. Kama ulikuwa una kiu ya ulevi, mwambie leo inaisha. Kama ulikuwa una kiu ya umbea, mwambie leo inaisha. Maana yuko Mungu hapa, yuko Yesu hapa, yuko Roho Mtakatifu mahali hapa, malaika wako mahali hapa. Kiu yako leo inaisha. Haleluya. Nawe hutaona kiu tena. Mimi leo Ni siku nawashuhudieni, nawashuhudia maisha yangu, sio ya kwako. Nawashuhudia kwa sababu yalikuwa ni ya kale. Unaweza ukajiona wewe ulipita, wewe hujapita. Watu tulipita. Ha? Watu tulipita. Wakati ule nilikuwa ni mrembo zaidi ya unavyoniona. Wewe unafikiri ilikuwa shida kwa kiasi gani? Ha? Tulipita. Lakini Bwana mtoa uzima akiamua kukukarabati, uzuri wako sio kitu. Maisha yako bila Yesu sio kitu. Fedha bila Yesu sio kitu. Ujanja wako ni bure kama una Yesu. Haleluya. Unajua ukiwa na hela unaaminiwa sana eh? Yuko shemeji yangu mmoja alifiwa na mke wake hapa Kahama. Nyumbani kwao ni Ngara. Alivyofiwa na mke, maana ilikuwa ni ghafla, kimbilio lake la kwanza lilikuwa ni kwangu, akavuta waya. Na mimi kwa sababu zipo nikaona isiwe tabu, nikaingia mochwari. Nikauliza, vipi kwenye nzengo mmekaaje? Ndugu zangu, pamoja na Ukristo, pamoja na wokovu ulionao, hakikisha hata nzengo unayokaa nayo inakuelewa. Maana hauwezi ukamuita Pastor Budaga aje akakusalishie misa ya msiba nyumbani kwako wakati nzengo yako haukai nayo vizuri. Lazima kuulize umekaaje kwenye nzengo, ili akiingia pale nzengo ijue kabisa kwamba mchungaji anaongoza watu wake vizuri kijamii, kimwili na kiroho. Haleluya. Akaniambia kwenye nzengo, mimi sishiriki na nzengo. Nikifika kule na mwili huu nitaambiwa nilipe ng'ombe, na nikiambiwa nilipe ng'ombe ni hesabu yako shemeji. Nikamwambia safari itaanzia mochwari kwenda Ngara, si hela ipo, nenda katafute gari. Nikatafuta Costa nikiwa na rafiki yangu mmoja, tukaenda Ngara. Wakati huo tulikuwa tunapiga vitu sawa sawa. Mimi Ngara naijua vizuri, baridi la Ngara nalijua vizuri. Nikafika Ngara mjini. Haleluya kwa watu wa Ngara mlioko hapa. Abeli yuko wapi? Lile baridi pale, nikamwambia yule rafiki yangu, ndio maana unaambiwa kunguru ruka na kunguru mwenzie, njiwa huenda na njia mwenzie. Nikamwambia kwa lile baridi tubebe konyagi kubwa tatu, tukifika kule tukinywa zile konyagi tutakuwa hatujui kama kumekucha, tutasikia joto sawa sawa. Akaniambia umesema vyema. Tukanunua zile konyagi, tukanunua na tochi, tukaenda. Kwenye msafara nilikuwa naaminika mimi ndio dada mkubwa mwenye akili timamu, tena shemeji ninayejielewa, shemeji wa mjini. Yewe, nikafika. Niligeuka kuwa mchungaji. Mzee unanifahamu. Nilikuwa mchungaji, nabandika mapambio, nabandua, na konyagi, napiga. Haleluya. Nilikuwa naingiza gia namna hiyo. Yule mama mfiwa, msiba hauna taarifa, naye alikuwa ni mtengeneza gongo. Pale pale ndani msiba umekuja, kuna gongo diaba liko pale. Vile vyuma tulivyoenda navyo vitatu vikakata, diaba lina gongo. Mama anapiga, yewe mwana wanje, mwana wanje, mwana wanje. Namwambia mama, pima gongo ulete. Anapima kwenye kale kachupa ka saizi hii. Anapima, analeta. Tunagonga ile gongo sawa sawa, mapambio yanakuja vizuri kichwani. Sikiliza nikwambie, shetani asumbuki na mtu asiye na kitu hata siku moja. Shetani anasumbuka na mahali penye hazina ya Mungu. Shetani akishagundua hapa kuna hazina, ndipo na yeye ana shida napo, ili hakikishe huingi kwenye ufalme wa Mungu. Ni aibu sana kwa unayesikia sauti hii usielewe haya ninayokuambia, kwa sababu ni maisha yangu niliishi kabla sijamjua Kristo. Haleluya. Kwa hiyo nikawa napandisha chupa namna hii, nikimaliza nashusha chini, naimba para panda Italia para panda, na ile sauti haikati kabisa, kwa sababu kuna nini? Kuna vyombo nimepanga pale, kama jinsi unavyoona ma DJ wanaweka, nilikuwa naweka namna hiyo. Kilichokuja kutokea ni kupitisha shortcut, nikawa nimetosha. Si mnajua jeneza linawekewa stuli huku stuli huku, alafu jeneza juu. Baridi likawa kali, usingizi ukanipiga, nikalala pale pembeni ya jeneza. Kumbe wenzangu saa nyingi sana wamezidiwa na baridi, wako nje wanaota moto. Na kuja kushtuka, niko chini ya jeneza, sisimizi ndo zinafanya njia kwangu kuingia kwa marehemu. Hakika niliona ni kitu cha ajabu. Na kuja kushtuka, nafungua macho, mimi ndo niko kwenye jeneza au jeneza ndo liko ndani yangu?
Sielewi, najiuliza mbona kama mimi nilisindikiza msiba, imekuwaje mimi kuwa ndani ya jeneza? Haleluya. Nikifungua macho natizama zile mbao, kumbe nimeingia chini ya zile stuli. Kule kijijini hakuna floor. Ndani hakuna ile kutengeneza nini, hatutafuti zile square kule ndani. Kwa hiyo kuna milima na mabonde. Kwa hiyo nafikiri nilibiringita kidogo katika ile hali, nikaingia chini ya zile stuli ambazo zilikuwa zimebeba mwili wa marehemu. Kwa hiyo ili sisimizi zimfaidi marehemu, zilianzia kwangu kwanza. Zinapanda, zinaenda, zinakula kule. Zikishiba zinatoka huko, zinashuka tena kwangu na ziendelee na maisha mengine. Sasa nakuja kushtuka, najiuliza mbona nilikufa bila kujua kama nimekufa. Yamkini uko hapo umekufa na haujui kama umekufa. Maana lile nilitambua lilikuwa ni fumbo kwangu. Yawezekana umekufa kiimani na haujui kama umekufa. Yawezekana sisimizi zinapita kwako kutafuta mzoga, kwa sababu na wewe ni mzoga mtarajiwa. Hakika leo nakuambia Mungu yuko mahali hapa, atakustawisha na utachipua tena. Mshangilie Yesu kama unanielewa. Kilichotokea baada ya kufumbua macho, nikajiona mimi ndio niko ndani ya jeneza. Wale watu kule nje wanaota moto na yule rafiki yangu yuko nje anaota moto. Nikasema sasa nikiangalia namna hii ni kama nimeshazikwa, kwa sababu kule ndani hapakuwa na sauti nyingine yoyote. Kwa hiyo nilihisi nimeshazikwa na nikajua nimezikwa nikiwa nimezimia na sio nimekufa. Kwa hiyo nipige kelele, sauti itoke ulimwenguni ili niweze kufukuliwa nionekane niko mzima. Haleluya. Nilipiga kelele moja, walikuwa nje walikimbia wote. Walikimbia kwenye migomba na makahawa wakijua marehemu amefufuka. Hawakujua wameniacha mimi mle ndani. Walikimbia. Niliposikia wanakimbia, na mimi nikatoka nikaanza kukimbia. Wakigeuka nyuma wakiniona, wanajua ni yule marehemu anawakimbiza. Spidi zinaongezeka. Uone vile Mungu anaweza kukuokota kutoka kwenye matope machafu. Uone vile Mungu anaweza kaufinyanga moyo wako. Uone vile ambavyo unaweza ukajiangalia kwenye kioo ukalia hata kama Mungu alikubadilisha. Nikakimbia. Wanakimbia na mimi ninakimbia. Yule rafiki yangu anakimbia akiniita na mimi namkimbilia nikimuita. Yeye hajui kama ni mimi ndo niliyepiga kelele ndani. Akasimama juu ya migomba, anaangalia kule chini maporomokoni. Hata mume wa marehemu alikimbia. Safari ya mbinguni ni ya kwako mwenyewe. Usimtazame mtu mwingine yoyote. Usimtazame jirani atakuonaje. Usitazame wazazi wako watakuonaje. Kila mtu atajitwisha msalaba wake mwenyewe. Haleluya. Ninafika sasa pale juu mahali rafiki yangu yupo. Namuuliza, wewe ulikimbia nini? Ananiambia, wewe hujasikia huo ukunga kule ndani? Marehemu amepiga kelele. Nikamwambia usimwambie mtu, ni mimi. Usimwambie mtu ni mimi. Kuna wakati mwingine tunafanya dhambi mpaka tunaona aibu. Kuna dhambi unaweza ukaifanya shetani akakaa pembeni akasema a, hii kabisa si usiki. Hiyo ilikuwa ni dhambi ya kiwango cha rough road. Haleluya. Nikamwambia usimwambie mtu kwa sababu hawa watu wananiamini. Wanaona kwenye msafara mimi ndo na akili timamu. Wanaona mimi ndo dada mwenye busara, ndo shemeji mwenye hekima. Sasa mimi ninawaongoza kurudi. Nikashuka kule juu kwenye migomba. Ile migomba unajua kushuka kwake si kilima, eh? Kwa hiyo unashuka ukiteremka ile unakimbia. Na waita njooni huku, njooni huku. Wanasema vipi? Kuna nini? Naambia hamna kitu, nyie njooni. Ingia kwanza ndani we dada mkubwa. Wanaita hivyo. Just imagine. Wanaona una akili. Wamekuamini. Unaenda kuwaibikia ugenini. Ingia ndani dada mkubwa kwanza. Naingia kwa sababu najua chanzo cha tatizo ni mimi. Nikaingia kishujaa. Fungua hilo jeneza. Nikafungua nikasema Mungu, nilijua ni mimi nimo humu ndani. Nilifungua lakini nilipata maneno ya kusema. Nilifungua kwa machozi makubwa sana. Walijua ninalia kwa uchungu wa marehemu, lakini nilikuwa nalia kwa uchungu wa kuaminika na kupoteza imani. Usipoteze imani yako. Kama unaaminika usipoteze imani.
Ni aibu kupoteza imani alafu ukatambua watu wamejua. Lakini Mungu bado alikuwa ananipenda. Bado alinipa huruma na nafasi nyingine ya kujitafakari. Pamoja na kupoteza imani, pamoja na kujiona mimi ni mkosefu, Mungu aliniambia bado nakupenda. Ukisikia sauti ya Mungu usifanye mzaha. Huu sio mkutano mdogo kama unavyofikiri. Huu ni mkutano uliobeba ushuhuda wenye uhai. Ni mkutano uliobeba ushuhuda wa maisha yako. Haya ni ya kwangu yaliyokuwa huko nyuma. Na sasa ninakueleza kwa sababu ni historia. Nakueleza ili upone. Nakueleza ili ujue hujachelewa kuanza. Nakueleza ili ujue ukiwa serious kumtafuta Mungu utampata. Haleluya. Baada ya pale tulizika. Nilirudi mjini na rafiki yangu. Hatukulizungumza lile. Lakini Mungu alihakikisha amenishona kwenye matatizo ya kifo sawa sawa. Mungu alihakikisha amenishona sawa sawa. Haikukaa sawa, nikanunua gari yangu Kuruga ikaja ikaishia Ushirombo hapo. Nikiwa naendesha niko mimi, mume wangu na yule rafiki yangu. Ndio maana nimekuambia kwamba kunguru na kunguru wanaendana. Lakini siku nilipoanza safari ya kuokoka, tulianza tena pamoja, mshangilie Yesu. Tuliokoka pamoja, mshangilie Yesu. Gari tulilonunua milioni kadhaa, milioni 26, limeendeshwa wiki moja, liliishia Ushirombo, nikiwa mimi ni dereva. Nikamwambia mume wangu, ninahisi kuanzia pa kiunoni mimi sio mzima, miguu yangu imekatika, kila mtu ataubeba msalaba wake. Mume wangu ananiuliza soksi nilikuwa nimevaa ziko wapi? Maana yake alipata shoku, yeye alivuliwa soksi. Kwa hiyo yeye aliuliza soksi zangu ziko wapi? Na mimi namwambia kuanzia hapa mimi najihisi kama siko sawa, na yeye anatafuta soksi moja haioni. Tunakuja kuzinduka, tuko sebleni tumelala chini. Nikiangalia hivi naona wachungaji wamenizunguka. Tunaongea na yule yule rafiki yangu tena. Namuuliza, tumekufa au bado tupo? Ananiambia nahisi tumekufa. Namuuliza kwa nini? Na sauti zinatoka, lakini sisi tunajua tunaongea pole pole. Ananiambia nikiangalia hivi namuona mchungaji pale, ni kama anaombea safari yetu ya mwisho. Nikiangalia hivi nawaona washirika, ni kama wanaombea safari ya mwisho. Hii ninakueleza habari ya ukweli. Nikamwambia sasa tufanye zoezi moja, maana tumebanana hivi. Nikamwambia nifinye na mimi nikufinye. Tukisikia maumivu basi tujue tuko hai. Akanikamata na mimi nikakamata, tukafinyana. Nikamwambia hiyo nimesikia. Ukiona unapoteza fahamu katika ulimwengu wa roho, mwambie mwenzako akufinye, akustue, umtafute Yesu. Ayubu aling'ang'ana. Ayubu hakumuacha Yesu. Ayubu baada ya mwili kuharibiwa sana, bado aling'ang'ana. Aligundua liko tumaini jingine. Na mimi leo nakwambia liko tumaini jingine. Na sio kesho, tumaini lako ni leo. Tumaini lako ni leo. Tumaini lako ni sasa. Kama unanielewa nasema tumaini lako ni leo. Oh, haleluya. Tumaini lako ni sasa. Tumaini lako ni sasa. Siku Mungu akichukua alivyokupa vyote. Kuna usemi watumishi mnautumia wakati wa kuzika. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Na katika utoaji wa mali, Mungu akikupa, jua Bwana ametoa na Bwana atatwaa. Wakati akitwaa, sema jina la Bwana lihimidiwe. Haujanielewa. Nasema hivi, wakati Bwana amekupa akavichukua, sema jina la Bwana lihimidiwe. Haujanielewa. Wakati Bwana amekupa akachukua, sema jina la Bwana lihimidiwe. Maana anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine mtazidishiwa. Kazi yako ilikuwa ni ndogo tu, kuweka bidii kumtafuta Kristo, kuweka nguvu kuutafuta ufalme wa Mungu. Ukishaukamata ufalme wa Mungu, ng'ang'ana na ufalme wa Mungu, sema mengine nitazidishiwa. Hakukwambia atakuzidishia mpaka wapi. Yeye amesema mengine atakuzidishia. Atakuzidishia kwenye nyumba, atakuzidishia kwa watoto, atakuzidishia afya. Vyote ameahidi.
Utazidishiwa. Haleluya. Baada ya Ayubu kusimama kwa msimamo mgumu na baada ya shetani kubeti na Mungu, shetani aligundua mkeka umechanika. Maana Ayubu bado alikaza. Ayubu bado alimsimamia Mungu. Ayubu bado alimgeukia Mungu. Na shetani alikosa kura pale. Mshindi alikuwa ni Mungu. Na wewe unapopitia katika majaribu, hakikisha mshindi anakuwa ni Mungu. Umefiwa na watoto, ni kweli inauma, lakini aliyekupa ametwaa. Kazi yako ilikuwa ni kusema Bwana nashukuru. Maana hata safari yako ikifika, hauendi na Brian. Mungu akikuita, hauendi na Meshaki. Utakwenda peke yako na matendo yako yatakufuata nyuma. Hakikisha unamtafuta Bwana kwa bidii. Haleluya. Kazi yako ni kumtafuta Bwana. Baada ya Ayubu kufikia mwisho, alirejeshewa vyote mara mbili. Kama ilikuwa ni watoto alirejeshewa mara mbili. Kama ilikuwa ni nyumba alirejeshewa mara mbili. Kama ilikuwa ni mifugo alirejeshewa mara mbili. Wako wapi wale waliokuwa wanasema imani ya Ayubu? Wako wapi wale waliokuwa wanamwambia Ayubu mkane Mungu ili uone imani yake iko wapi? Wako wapi wale waliokuwa wanamwambia Mungu, marafiki wanaokaa pembeni na Ayubu kumshauri Ayubu kwamba utakuwa umetenda dhambi sana? Ayubu anawaambia hapana. Wako wapi wale marafiki? Baada ya Mungu kukurejeshea, itakuwa ni aibu kwa wale waliokuwa wanakucheka. Itakuwa ni aibu kwa wale waliokuwa wanakushauri kumwacha Mungu. Maana Mungu wetu ni mwaminifu. Maana ahadi za Mungu wetu hazipotei. Haleluya. Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali, tena wa kuaminika kwa viwango vikubwa sana. Niliposoma habari za Ayubu nikagundua kumbe vyote ni ubatili. Mtafute Bwana kwa bidii. Nikasema kwa sababu dunia niliitafuta kwa bidii, hebu sasa niweke bidii kumtafuta Bwana. Ndio maana baba yangu ameniamini leo akasema simama, kwa sababu naiona bidii yako katika kumtafuta Bwana. Weka bidii kumtafuta Mungu, weka bidii kumtafuta Kristo. Hata kama unapata changamoto za namna gani, mwambie Mungu utabaki kuwa yote. Mwambie Mungu utabaki kuwa yote. Ninapenda sana wimbo mmoja unaimba, Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo. Ningelikuwa wewe ningekuwa nimeshasimama. Ningekuwa wewe tayari ningekuwa nimesimama. Ningekuwa wewe tayari ningekwenda mbele za Mungu. Ningekuwa wewe tayari ningemwambia Mungu wewe ni pendo. Ningekuwa wewe tayari ningemwambia Mungu unapenda watu. Unapopenda watu wengine basi na mimi ni mtu, Mungu nione. Unipende na mimi. Unipende na mimi. Mwambie Mungu ni pendo. Yes. Yes, Lord. Ndio Bwana. Nyanyua mkono wako juu namna hii. Imba ukimaanisha kutoka moyoni. Maana hakuna upendo mwingine unaweza ukaupata hapa duniani. Upendo wa mama yako una vikomo. Upendo wa baba yako una vikomo. Upendo wa watoto na wewe una kikomo. Ila upendo wa Mungu ni wa milele. Upendo wa Mungu ni wa daima. Haufananishwi na kitu chochote upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu sio upendo wa mume ambaye anaweza akakwambia chukua mabegi yako utoke. Upendo wa Mungu sio upendo wa kusema kwamba leo nitakufa niachane na Mungu. Kumbuka kwa Mungu kuna maisha ya milele. Baada ya dunia hii, baada ya uchovu wa dunia, baada ya mateso mengi ya dunia, kwa Mungu liko tumaini. Maana kwa Mungu ndipo penye maisha ya milele, ndipo penye mji udumuo. Ongea na Mungu. Yes, Lord. Yes. Nyanyua mkono juu. Amini Mungu yuko mahali hapa anakuhudumia sasa hivi. Mungu yuko hapa Asante Roho Mtakatifu. Ninafungua kila vifungo vilivyofungwa katika mwili wako. Ninavunja na kuharibu kila mamlaka zilizo ndani yako. Kila mamlaka ya giza, kila mamlaka ya giza ninavunja katika jina la Yesu. Ninavunja katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo aliye hai, natangaza uzima na neema, natangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo nabatilisha kila kifungo ndani ya maisha ya mama huyu, katika jina la Yesu Kristo naondoa kila kifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Yesu nachoma moto sasa, naharibu kila nguvu, naharibu kila nguvu, naharibu kila uonevu wa adui katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu wa Nazareti, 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 katika jina la Nazareti,
Ninavunja katika jina la Yesu. Ninavunja, ninavunja, ninavunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaita moto, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rejesha kila kilichochukuliwa, rejesha miaka iliyopotea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Moto
Endelea kuomba, Mungu yuko mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninarejesha furaha, ninarejesha uchumi, ninarejesha afya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa mamlaka Mungu ulionipa,